Rumuruti hoye! Laikipia hoye! Bwana Yesu asifiwe. Moriega na Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo ama si leo bwana? Rumuruti hoye! Tuendelee na kazi, sio? Mnasema tuendelee na kazi? Sikizeni bwana, si mnajua, si nyinyi ndio mlinipatia kazi ya kuwa rais? Si tulikuwa na maagano? Si mliniambia nishughulikie kilimo? Si mliniambia nishughulikie masomo ya watoto? Si mliniambia nijenge barabara, nipange mambo ya hospitali, nipange mambo ya masoko? Si 2027 next year, si mimi nitakuja na rekodi yangu hapa ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Laikipia, hapa Laikipia, mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu anakuja na kazi yake? Si kila mtu anakuja na mpango yake? Kama mtu hajafanya kazi, si aende akiendanga? Ama namna gani? Mnasemaje watu wa Laikipia? Neguo kana tiguo? Tuko pamoja? Hebu nione wala anasema kila mtu na kazi yake, kila mtu na kazi yake, kila mtu na kazi yake. Namna hiyo. Najua kuna watu wanazurura huku hawana, hakuna kazi wamefanya, hakuna mpango wako naye. Mtakuta tu watakuja hapa, watakuja kuambia oh, Kasongo, one term, must go. Mimi nataka nikuulize wewe mtu wa hapa Laikipia, Kasongo anaweza kujengea barabara? One term itakusaidia na nini? Hiyo mambo ya must go itakusaidia na nini? Mimi nimewaambia hawa jamaa, wacheni upumbavu, wacheni ujinga, tafuteni akili. Wewe, mimi nimejenga soko hapa Rumuruti. Wewe kuja ambia hawa watu utafanya nini? Barabara ndio hiyo mimi najenga, sema yako. Hiyo mimi nafanya mambo ya stima, sema yako. Ile maneno ya kupanga mambo ya affordable housing, kupanga ajira ya hawa vijana, sema yako. Wachana na fitina, wachana na ukabila, wachana na chuki. Panga maneno, hawa wananchi wako na akili, watajua nani yako na mpango, nani hana mpango. Ni kweli ama si kweli, my friends? Tunaelewana? Wale jamaa stori yao ni mambo ya bure. Kazi yao ni ukabila, kupanga chuki, kugawanya watu, hawana mpango, sera hawana, maono hawana, hawana chochote. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Laikipia, si nyinyi ndio mtaamua? Kwani kuna watu wataletwa nje? Si nyinyi ndio mtaamua mambo ya Laikipia? Mimi nauliza, nani anaamua maneno ya MCA? Nani anaamua maneno ya mbunge? Na ya gavana nani anaamua? Na ya senator nani anaamua? Na rais nani anaamua? Si nyinyi ndio mnaamua? Kwani kuna watu watakuja kuwaamulia? Na nyinyi si mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Ama mnasemaje watu wa Laikipia? So kuna wengine, unajua kuna watu wamekuwa hii uongozi miaka 40. Niliuliza mwingine juzi, wewe umekuwa miaka 40 uongozini, wapi kazi yako? Hapa Laikipia hajajenga kanisa. Hapa Laikipia hajajenga hata darasa moja ya shule. Hapa Laikipia hajui barabara inajengwa namna gani. Yaani mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, mpango na sera na ajenda na hata akili. Salale. Laikipia hoye! Laikipia hoye! Munasema tuendelee na kazi. Mimi nipange barabara, tujenge soko, tuunganishe stima, tuweke amani, tupange mambo ya affordable housing, tupange ajira hawa vijana, tupange SHA mlipiwe, kila mtu alipiwe hospitalini. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi jameni? Wangapi wanasema tuendelee? Kwa hivyo Laikipia mnasema aje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Harambee! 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 Ala, kwani mko chonjo kiasi hiyo? Ala, bas mimi niko hapa na muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, Deputy President wa Republic of Kenya.
Ni leo ama si leo? Bas mimi nimefika hapa Nyahururu, Rumuruti Sore, hapa Laikipia kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii, si ndio? Mimi wakati nilikuja hapa yenu, kuna maneno tulikubaliana na nyinyi, si ni kweli? Tulikuwa na maagano. Muliniambia ya kwanza niende nipange elimu ya watoto wetu, si ni kweli? Muliniambia ya kwamba CBC inawasumbua na mkasema tubadilishe CBC, mkasema tuajiri walimu zaidi, mkasema tujenge madarasa zaidi, na mkasema watoto wetu ya university wapangiwe mambo ya funding. Mimi nataka niwaeleze watu wa Laikipia na watu wa Rumuruti, walimu kufikia wiki hii tumeajiri walimu 100,000. Nyinyi mnanielewa? Mwezi moja peke yake, kwa mwezi moja peke yake tumeajiri walimu 24,000 na wamefika shuleni wiki hii. Nyinyi mnanielewa? Madarasa 23,000 na vile vile tumepanga mambo ya funding ya university. Leo watoto wetu wote wanaoenda university ama TVET wako na pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuko pamoja? Kwa miaka 60 ya uhuru ya Kenya hakuna serikali imeajiri walimu 1,000 kwa miaka 3. Ni hii serikali nyinyi na mimi tumeunda. Tunaelewana? Na ni kwa sababu elimu ya watoto wetu ni ya muhimu. Neguo, mnanielewa? Sikizeni. Mimi nataka niwaambie wale wanatuambia propaganda na hadithi na vitimbi kwa mambo ya masomo ya watoto wetu. I want to tell politicians who have no alternative plan. They are busy spreading propaganda about the education of our children. I want to tell them in the last 3 years, we have undertaken phenomenal, transformational, consequential reforms in the education sector. We have hired 100,000 teachers that have never been hired by any other administration. We have put money in funding our university education. We have made sure that we have built enough classrooms. Don't tell us about stories. Tell us facts about our education. Wanasema ati ya kwamba watoto hawana pesa ya kusomesha shuleni. Mimi nataka niwaeleze mwezi huu kabla ya watoto wetu kwenda shuleni tumetoa pesa bilioni 44 ya kusomesha watoto wetu wote. Waende wa check na head managers wa shule zetu. Tunaelewana ama tuelewani jameni? Muliniambia nipange kilimo, si namna hiyo? Ile mbolea ilikuwa 6,000, sasa ni 2,500. Wakulima wa kahawa wanapata pesa zaidi, wakulima wa chai wanapata pesa zaidi, wakulima wa miwa wanapata pesa zaidi. Kilimo tumeimarisha, ni kweli ama si kweli? Walituambia ya kwamba nyinyi mliniambia ya kwamba niende nipange mambo ya employment ama mambo ya kazi ya vijana wetu. Vijana muko? Vijana wa Laikipia muko? Nataka mnisikize kwa makini. Tumesema ya kwamba kupitia hii program ya housing tunapanga ajira ya vijana. Hapa Laikipia tumewapatia shilingi bilioni 15 kwa program ya housing, program ya market na program ya hostels. Mkienda hapa Nyahururu, tunajenga nyumba ya ghorofa 14. Hapa Rumuruti, mnanisikia vizuri? Hapa Rumuruti tunatafuta contractor saa hizi. Kwa miezi 2 ijayo mimi nitakuja hapa kuanzisha nyumba 1,000 yenye itakuwa ghorofa 15 hapa Rumuruti. Hapa leo tumekuja kuanzisha soko. Hii soko yenu hapa ni ya shilingi milioni 260. Na nimemwambia contractor wetu hapa, wale vijana watakaofanya kazi kutengeneza hii soko ni vijana wa Rumuruti na vijana wa Laikipia. Na hii soko tumekubaliana na contractor, mimi narudi hapa mwezi wa 9 soko ikiwa imekamilika, kwa sababu niko na pesa yote ya kulipia huyu mjamaa. Nyinyi mnanielewa?
Hiyo pesa milioni 260 iko tayari. Wewe contractor fanya halahala, hawa vijana wapate kazi, tujenge soko, hawa wakulima na wafanyabiashara wakuja waendelee na biashara yao. Rumuruti hoye! Tumeelewana? Na sio hii soko moja tunajenga, tunajenga soko 14 kama hii hapa Laikipia. Na ni kwa sababu tunataka mazao yetu ya shambani yakiletwa sokoni yasiharibike, tuwe na mahali pa storage. Hii soko hapa itakuwa na mahali ya storage, itakuwa na mahali ya cold room, itakuwa na maji, itakuwa na stima, watu wanaweza kufanya biashara saa zote, mpaka itakuwa na ICT hub. Wale vijana ambao wako area hii wanaweza kuja kufanya kazi mitandaoni katika soko yetu hapa. Nyinyi mnanielewa wangwana wa Laikipia? Mimi niliwaeleza tu mnipatie nafasi kidogo, kwa sababu tulipata uchumi ilikuwa chini kidogo, nikawaambia mnipatie nafasi. Sasa nimenyorosha uchumi, iko sawa sawa. Ile kazi iko sasa ni kuendelea na maendeleo. Tunaelewana jameni? Pia mliniambia ya kwamba hapa Laikipia iko matatizo ya barabara. Si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwanza barabara ya muhimu zaidi ni barabara ya kutoka Rumuruti mpaka Nanyuki. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni bwana. Mimi kwa sababu nitakuwa na kazi mingi hapo, nitatuma huyu mungwana, huyu deputy president. Huyu deputy president anakuja hapa mwezi ujao. Mwezi wa Februari huyu deputy president anakuja kuanzisha hiyo barabara.